Luka 17:25 anasema hana budi kupata mateso mengi na kukataliwa na kizazi hiki. Biblia inaposema kupata mateso mengi na kukataliwa na kizazi hiki, mimi na wewe bado tupo katika kizazi kile kile kinachomkataa Yesu. Lakini inawezekana wewe ukawa ni miongoni kati ya wachache ambao wameamua kumpokea Yesu na kutomkataa Yesu. Lakini Biblia inaonyesha na inathibitisha ya kwamba wa mitume na manabii wengi walioletwa duniani walikataliwa, walipigwa na wengine damu zao zilimwagwa. Kizazi hiki tulicho nacho kitalipa damu zote za watumishi wa Mungu na mwana wa Mungu aliyekataliwa duniani. Kwa hiyo wengi walimpitisha Yesu katika mateso na wengi walimkataa. Na hiki kizazi ndicho kizazi kilichofanya mambo hayo. Na wala usiseme kilifanywa na watu wengine, maana ile hukumu na ile damu iliyomwagika inatakasa, lakini pia inadai kisasi kwa wale ambao hawatamfuata Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Biblia inasema katika mstari ule wa 26 Luka 17, na kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Walikuwa katika kipindi hicho wakila, mstari wa 27 unasema, na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza. Na mstari wa 28 unasema, na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. 29 anasema, lakini siku ile Lutu aliotoka Sodoma, kulinyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni vikawaangamiza wote. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa mwana wa Adamu. Mstari wa 30 unasema, kama siku ile aliye juu ya dari na vyombo vyake vimo ndani ya nyumba, asishuke ili kuvitwaa, na kadhalika aliye shambani asirejee nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema mkumbukeni mkewe Lutu. Mstari wa 32, mtu yeyote atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na yeyote atakayeiangamiza anakwenda kuiponya. Nawaambia, mstari wa 34, usiku huo watu wawili watakuwa katika kitanda kimoja, mmoja atatwaliwa na mmoja ataachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga pamoja, mmoja atatwaliwa na mmoja ataachwa. Na watu wawili watakuwa shambani, Biblia inasema mmoja atatwaliwa na mmoja anakwenda kuachwa. Biblia inaendelea kututahadharisha sisi ambao ni wa kizazi hiki, kwa sababu majira ya Yesu kukataliwa bado yanaendelea kwenye kizazi hiki, lakini majira ya Yesu kuteswa yamekwisha kupitwa. Lakini yanazungumza kama ilivyokuwa katika siku ya Nuhu. Biblia inaonyesha siku ya Nuhu Bwana alichukizwa na maovu mengi yaliyofanyika katika wakati ule. Lakini katika yale maovu, ukisoma Biblia katika kile kitabu cha Mwanzo 6 kuanzia ule mstari wa 11, Biblia inasema dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma. Mungu akaiona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Mstari wa 13 unasema Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 17 Mwanzo 6 anaeleza ataiangamizaje dunia.
Anasema, tazama nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, niharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai kisiwe chini ya mbingu, kila kilichopo duniani kitakufa. Mstari wa 22, ndivyo alivyofanya Nuhu sawasawa na vyote alivyomwamuru Mungu, hivyo ndivyo alivyofanya. Bwana alimuona ndani ya Nuhu upo ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika dunia hii ambayo imejaa maovu, imejaa dhambi, imejaa kila aina ya machukizo mbele za Bwana, bado ninataka nikuhakikishie, kama wewe umeshindwa kukaa katika utakatifu, haimaanishi kwamba wengine hawawezi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo itakuwa ni uongo unaojidanganya. Katika kipindi kile cha Nuhu, kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu, ndivyo ambavyo na sasa Biblia inasema na Yesu mwenyewe anasema ndivyo itakavyokuwa, ya kwamba wengi watajiharibia njia zao, wengi wataenda kwa anasa, wengi wataenda kwa dhuluma, uovu, anasa na namna ya kuipenda dunia itaongezeka. Lakini bado ndani ya hao wengi wako wachache ambao watatembea kwa ukamilifu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na semina hii haina kitu kingine zaidi ya kuendelea kukuonya na kukuelekeza ni jinsi gani ambavyo utatembea katika njia itakayompendeza Mungu, maana Yesu yuko tayari kurudi. Na Biblia inasema wazi ya kwamba kama wakati ule wa Nuhu na Lutu, ya kwamba watu walikula, walikunywa, walioa, wakaolewa, wakanunua, wakajenga, ya kwamba ni kipindi ambacho watu wengi wanategemea kwamba kutatokea kitu cha ajabu. Ngoja nikwambie kitu kimoja, kitu ambacho kinaonyesha sasa katika siku za mwisho, kabla ya unyakuo, kabla ya kuja kile kipindi ambacho Mungu anakwenda kuachilia mapigo, kwa sababu sasa hayapo mapigo hayo, kwa sababu yupo azuiaye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla ya kuja wakati wa unyakuo, usitegemee vitu vya ajabu kutokea. Utaona anasa zinaongezeka, watu wanakula na kunywa, wanaoa na kuolewa, wanaendelea kununua magari, wanaendelea kununua vyumba, wanaendelea kufanya vitu vyote, wanaendelea kujenga, wanaendelea kufanya vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati wasiojua, wale ambao wamekaa kwa kusudi la Bwana na ufalme wa Mungu umo ndani yao, wale ndio watakaochukuliwa kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anasema wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Maana yake nini? Hakuna vita, watu wanaendelea na shughuli zao, wamejisahau. Wengine watakuwa wamelala, wawili wamelala, mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Kwa mfano saizi Afrika ni asubuhi inaenda mchana, lakini kule kwa wenzetu ni usiku. Wakati wewe unaendelea kusaga au kulima, wengine wako shambani wakilima, mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Maisha yataendelea kama kawaida na watu watajisahau, wataona ya kwamba mahali pengine Biblia inasema, wanasema wataona ya kwamba maisha yameendelea kuwa hivyo hivyo siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kipindi hiko ambacho dunia itakuwa imejisahau, wana wa Mungu hawatajisahau. Saa zote wataangalia kusudi la Bwana, wataliangalia neno la Bwana, watatembea wakiukomboa wakati, maana wanajua ya kwamba muda wowote ule unyakuo upo karibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shetani amewachukua watu wengi. Biblia inaonyesha, mafunuo inaonyesha, na waliopelekwa kuzimu na paradiso wanaendelea kushuhudia ya kwamba wanaoenda kuzimu ni wengi. Mimi na wewe ambao tumeokoka Au wewe ambaye unataka kuokoka katika semina hii na siku ya leo, ni lazima uangalie ya kwamba dunia hii isikudanganye. Bwana Yesu asifiwe. Isikudanganye. Lutu aliendelea kushika maneno na maagizo ya Mungu. Na ndio maana ukisoma katika ule Mwanzo 6 mstari wa 22 anasema ndivyo alivyofanya Nuhu, sawa sawa na vyote alivyomwamuru Mungu, hivyo ndivyo alivyofanya. Ina maana kama Nuhu alifanya vile vyote alivyoagizwa na Mungu, na sisi tunapaswa kuvifanya vile vyote ambavyo Mungu anatuagiza. Na wala usiseme hiki hakina nafasi, hiki kinacho, ili mradi kimeagizwa na Mungu, wewe kitende tena pasipo lawama wala manunguniko, maana unaojua mwisho wako utakuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kingine ambacho ninatamani tuendelee kujifunza ni kuhusu siku ya Lutu. Siku ya Nuhu na siku ya Lutu ilikuwa ni kwa ajili ya wachache ambao wamejitoa kwa ajili ya Bwana. Ukisoma katika Mwanzo wa 19 kuanzia mstari wa 12, basi wale watu wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi? Mkwe, wanao, binti zako na wowote ulionao katika mji huu, uwatoe katika mahali hapa. Maana mstari wa 13 anasema, maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye Bwana ametupeleka tupaharibu. Malaika wale wanamuuliza Lutu ya kwamba, je, unayo mtu hapa zaidi? Mkweo, wanao, binti zako na wote ulionao katika mji huu uwatoe katika mahali hapa. Yawezekana swali hili likaja kwako pia. Wote tunafahamu ya kwamba Lutu alitoka na Ibrahimu, lakini walikuja kutengana baadaye. Na Biblia haionyeshi ya kwamba Lutu alikuwa na mke, maana inasema aliyekuwa na mke ni Sara. Ina maana Lutu alioa Sodoma na Gomora. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana malaika wanamuuliza, unaye mkwe hapa? Bwana Yesu asifiwe. Wanao, binti zako na wowote ulionao katika mji huu. Ninachotaka nikwambie, habari ya ukombozi na wokovu ambao unaupokea leo unahusu pia na wakwe zako, wewe ulioa au uliolewa. Unawahusu baba zako na mama zako, unawahusu ndugu zako na jamaa zako na watoto wako, unawahusu na jamaa yoyote, iwe ni rafiki yako. Malaika wanamuuliza hata hao marafiki zako, wakwe zako, watoto wako, binti zako na wowote ulionao katika mji huu, wowote ulionao katika mji huu uwatoe mahali hapa, maana tunakwenda kupaharibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haikuwa kazi ya malaika wala kazi ya Mungu kuwatoa wakwe, mabinti, watoto. Bwana Yesu asifiwe. Na wowote walionao, ni kazi ya mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Usipowahubiria ndugu zako, usipowatangazia rafiki zako walio katika nchi hii na mji huu, ukawaambia habari ya semina, Bwana Yesu asifiwe, ukawaambia ndugu zako. Na ndio maana tuliwaambia toka mwanzo, waambieni ndugu zenu. Tunajua siku hizi kuna magrupu ya WhatsApp, ambao kuna magrupu hayo ya ndugu, ya jamaa, ya marafiki, ya wafanyakazi wenzako, wafanyabiashara wenzako. Waambie ya kwamba Mungu anataka kuharibu dunia hii, watoke. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Lutu akalipokea lile neno la kwenda kuwaambia Wale ambao wapo katika mji ule ambao walikuwa ni wake. Ukisoma Mwanzo 19 mstari wa 14, Lutu akatoka akasema na wakweze waliowaposa binti zake, akasema, ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana anauharibu mji huu. Lakini akawa kama anacheza machoni pa wakweze. Kuna watu ambao leo wanapotuona sisi tunawapelekea ujumbe waje kanisani, waje kwenye semina, waje koke, wanaona kama tunacheza. Bwana Yesu asifiwe. Wanafikiri tunacheza. Sisi hatuchezi. Hivi unaweza ukacheza hivyo? Kuna mchezo wa namna hiyo? Sisi hatuchezi, sisi tupo serious. Tunawaambia kwa sababu Bwana ameshatuonya, Bwana ameshatuelekeza, Bwana amekwisha kuandika kwenye maandiko ya kwamba dunia hii inafika karibu na mwisho. Unyakuo upo tayari kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika Mwanzo 19:15, hata alfajiri ndipo malaika wakamuhimiza sana Lutu akisema, ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, usipotee katika uovu wa mji. Unaanza kuona jinsi ambavyo malaika wanaanza kupunguza idadi ya watu wanaotakiwa kuokolewa. Ametoka kwa wakweze, kwa mabinti, kwa wanawe na mtu yeyote aliye naye kwenye mji ule. Lakini amekwenda wale waliopelekewa ujumbe wanawadharau, wanamdharau, wameona mzee huyu sasa naona amechanganyikiwa. Yaani inawezekanaje Sodoma na Gomora na starehe zote hizi na majumba yaliyopo mahali hapa na mali tulizonazo ziangamizwe? Huyu mzee sasa naona ameanza kuota ndoto mbaya, akawa kama anacheza. Alfajiri malaika wakamwambia, mtwae mke wako na binti zako wawili muondoke. Biblia inasema katika mstari wa 16, Lutu akakawia kawia, na wale watu wakamshika mkono, na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi alivyomhurumia, wakamtoa wakamweka nje. Ninataka nikwambie neno moja. Fanya kazi yako, eneza injili, waambie watu, ndugu zako, jamaa zako, rafiki zako, wowote, waambie habari ya Yesu Kristo, waambie umuhimu wa kumpokea Yesu na kuachana na maisha ya dhambi. Hawataki. Bwana anataka wewe usikawie. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ndipo akamshika mkono Lutu, akamshika mkono na mke wake na watoto wake wawili, akawashika wa kike, akawaambia tokeni katika mji. Na hii ilikuwa ni kwa jinsi ambavyo amewahurumia. Leo Yesu anatushika mkono, na watu wanaimbaga, nishike mkono Bwana, ukiniacha nitashindwa. Ni kweli, pasipo kushikwa mkono na Yesu Kristo hatutaweza. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatuhurumia, anatushika mkono, anataka tusiangamie katika uovu wa dunia hii. Tujitenge na kila uovu wa dunia hii. Lakini wapo ambao wametengwa na kushikwa mkono na Yesu, lakini bado wanaleta mizaha. Na hawa sio wengine, hawa ndio wanaitwa walokole, hawa ndio wanaitwa Wakristo waliookoka. Maana yule malaika, wale malaika wawili waliwashika mkono wakawatoa mpaka nje ya mji ambao Ulikuwa unataka kuangamizwa. Ina maana aliwatoa mpaka Sodoma, akawaambia sasa hapa mlipo nyinyi mmeokoka, kwa sababu hakuna atakayeangamia. Lakini bado katika hao waliookoka na ule moto wa Sodoma na Gomora, Biblia inasema moto na kiberiti, bado ulionekana uovu katikati yao. Na ndio maana katika ule mstari wa 17, ikawa walipomtoa nje, mmoja wa wale malaika alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika ili bonde popote, ujiponye mlimani, usije ukapotea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anataka kwamba suala la wokovu sio suala la kwako na mume wako au na mke wako, wala sio suala la wewe na rafiki yako, ni suala lako mwenyewe. Na ndio maana anapowatoa nje anawaambia jiponye nafsi yako. Hakutaka suala kuiponya nafsi yake iwe ni suala la baba, maana angesema Lutu, ponya nafsi za mke wako, ponya nafsi za watoto wako. Lakini aliona katikati yetu hamna awezaye kuponya nafsi ya mwenzake. Kila mmoja atakuja kanisani na kumtafuta Mungu kwa sababu anataka kuiponya nafsi yake. Mimi mwenyewe naupiga mwengi na naupiga mwendo ili niweze kuiponya nafsi yangu. Ninamuhimiza na yule ninalala naye, maana Biblia inasema wawili walilala pamoja. Naambia oya, usije ukaachwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Namuhimiza, Bwana Yesu asifiwe, ili na yeye asije akaachwa, na yeye anaupiga mwendo vizuri ili na yeye asije akaachwa. Na leo tumeweka semina ili tuendelee kutembea katika njia ambayo hatutaachwa. Wako ambao katika semina hii watakuwa wanaziponya nafsi zao. Bwana Yesu asifiwe. Watalipokea neno, wataamua kutembea pasipo lawama. Wako wengine wakishalipokea lile neno, wakitoka nje wataanza maneno maneno. Tunasema hivyo kwa sababu tumekuwa na watu wengi. Hata semina iliyopita walikuwepo wengi, walilipokea neno kwa furaha, leo hawapo tena. Bwana Yesu asifiwe. Safari ya kwenda mbinguni sio safari ya kuigiza. Safari ya kwenda mbinguni ni ya kuiponya nafsi yako. Miongoni mwao wameshamezwa na dunia hii, wameshamezwa tena na mafundisho yale yale ambayo mwanzo waliyapokea wakayaishi kwa muda, lakini walipoambiwa na mafundisho mengine, maana watu hao wana masikio ya udadisi, nao utafuta walimu walimu, wakafundishwa huku wakafundishwa kule, hawataki kujifunza kutoka kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema katika ile mstari wa 24 Mwanzo 19, ndipo Bwana, mstari wa 22 kwanza anasema, hii majiponye huko, maana siwezi kufanya neno lolote hata uingiapo huko. Kwa hiyo jina la mji ule likaitwa Sodomu. Bwana anaendelea kusema, sitauangamiza mji mpaka wewe umejiponya nafsi yako. Sitateketeza Sodoma na Gomora. Na nafikiri wakwe zake walipoenda kwenye nyumba ile wakakuta wale waliowaposa na mkwe wao hayupo, wakasema hao watu wameshachanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba Lutu alikuwa na mifugo mingi, alikuwa na mali nyingi. Na walipokuwa wanatembea na Ibrahimu, Biblia inasema mpaka ilifika wakati wachungaji wao wakaanza kugombana, kwa sababu nchi ile waliokuwa wakiishi ilikuwa haitoshi kwa mifugo yao ilipokuwa mingi. Ndipo neno la hekima likamjia Ibrahimu likamwambia, ndugu yangu, kusiwe na ugomvi kati ya mimi na wewe. Wewe ukienda kaskazini, mimi nitaenda kusini. Ukichagua mashariki, mimi nitachagua magharibi. Bali usiwe ugomvi katikati yetu wala katikati ya wachungaji wangu na wako, maana mifugo ilikuwa mingi, Bwana aliwabariki. Ndipo Biblia inasema Lutu akaliangalia bonde la Sodoma na Gomora.
Akaliona limestawi tena ni zuri kweli, kama vile bustani ya Bwana. Akasema mimi nitaenda kule. Ibrahimu akasema mimi nitabaki hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo, wakati ule malaika anawashika mikono, hakuna aliondoka hata na sufuria. Alifanya asema siku hiyo, hata ukiwa juu ya dari umesahau kitu chako chini, usishuke. Usishuke kwenda kukichukua. Yaani ukiwa shambani usirudi nyumbani, wewe potelea huko huko, maana zimeshafika siku za hatari. Bwana Yesu asifiwe. Kama ndio umeshuka umeachwa, jua ya kwamba ufalme wa Mungu haupo ndani yako, kwamba katika juhudi zako zote kumbe ulikuwa hauna ufalme wa Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Semina hii inahitaji kurudisha ufalme wa Mungu ndani yako, kwa sababu yako mapando maovu yamepandwa kwenye maisha yetu, na yale mapando yamepandwa na yale mafundisho ambayo hayakuwa sahihi. Lakini Bwana anataka tutembee katika mafundisho yaliyo sahihi ili tusije tukaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi ambao wameitwa na Bwana, ukiangalia kama enzi za Lutu na Nuhu, ni watu ambao walijitenga. Unamkuta Nuhu yuko peke yake anakata miti. Ile safina ilikuwa safina ya kubeba tembo na twiga ndani. Bwana Yesu asifiwe. Simba, fisi, wanyama wote unawajua, wawili wawili wakae ndani ya safina, lakini pia awachumie na majani ambayo watakula kule, na yeye aweke chakula huko. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi sio ya mwaka mmoja, ilikuwa kazi ya miaka mingi aliyoifanya. Na wote wanaomuona anapita anaangamiza tu, wanasema huyu jamani, vipi mbona mapoli yanaisha, inajengwa safina. Mzee ana maono. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanamwangalia, wakimuuliza wanaambia, Bwana Mungu amesema tutengeneze hii, maana uovu umezidi. Hakuna anayesema na mimi Bwana nataka nijiingize kwenye ufalme wa mbinguni, kwenye kuokoka. Watu wanajiingiza. Bwana Yesu asifiwe. Tena sio, yani kuna watu ambao wangetaka kuokoka wangejiingiza kwa Lutu, kwa Nuhu, waambie bwana mzee, kama habari yenyewe ni ya mjini ndio hii, ninaomba niingie kwenye mpango huu, mimi nitakusaidia kukatakata miti hapa, halafu niulizie kwa Mungu nitengenezeje. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo tunavyotaka watu waseme, tutajiingiaje kwenye ufalme wa Mungu, nitengeneze vipi? Awe na shauku ya kutengeneza. Lazima kuna watu walimcheka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walimbeza, lakini Nuhu akafanya yote aliyoagizwa na Bwana. Kuna watu watakucheka. Leo kuna dada ambao wameacha kuvaa suruali, kuna watu wanawacheka. Leo kuna kina dada wameacha kuweka wigi, kuna watu wanawacheka. Waambie utanicheka hapa, lakini ipo siku mimi ndo nitakucheka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana waambie nitamuuliza Yesu, hivi unamjua mtu fulani alikuwa ananicheka? Mnambie nitamuuliza, maana kumbukumbu hazipotei ukishakufa. Katika roho tutaendelea kukumbuka. Tabia yule alikuwa ananicheka pale Kifuru, yule alikuwa ananicheka kule nyumbani, yule alikuwa ananicheka kule kazini, yule alikuwa ananicheka kule shuleni. E Bwana nionyeshe. Anasema yule akufanikiwa na kicheko chake yuko analia kule motoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inatuonyesha watu hawa ni watu ambao walikuwa kwanza hawaendani kabisa na dunia. Wakati Nuhu muda wake mwingi anautumia kutengeneza safina na kutengeneza kutembea sawasawa na maagizo ya Bwana, watu walikuwa wakiendelea kula na kunywa, watu waliendelea na anasa zao, lakini yeye aliendelea kutafuta yale mapenzi ya Bwana na makusudi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapa ninamwona mama mmoja, mke wake na Lutu. Mke wake na Lutu walipoambiwa jiponye nafsi yake, sijui ni nini kilichomfanya ashindwe kuiponya nafsi yake licha ya kuitwa ni mlokole. Maana waliookolewa walikuwa ni wanne, ni Lutu, mke wake na watoto wawili.
Hawa ni walokole, lakini bado hata leo kuna watu wanajiita walokole, mbingu hawataiona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wako ndani ya ulokole na wamelipokea neno la kuiponya nafsi yao, lakini bado hawataki kuacha michanganyo. Basi afadhali maneno hayo angekuwa ameyasema mwanadamu, unaweza ukasema anaweza akabadilisha. Yamesemwa na Mungu na wala halibadiliki. Biblia inasema hata yodi moja na nukta moja la neno alilosema Mungu halitatenguka, halitabadilika. Anasema ni rahisi sana kwa hii dunia unayoipenda kutoweka na vitu vyake, lakini sio neno la Mungu. Maana yake nini? Katika mizani ya kuangalia kipi kizuri na kipi kina thamani mbele za Mungu, kati ya dunia na neno la Mungu, neno la Mungu lina thamani kuliko dunia. Bwana Yesu asifiwe. Maana dunia yenyewe iliumbwa kwa neno. Ina maana neno lina nguvu kuliko dunia. Sasa unapoifuata dunia na kuacha neno, ina maana wewe kwenye akili yako lazima kuna vitu ambavyo vinatakiwa viwekwe sawa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama Mungu hajaingilia utapotea. Watu wengi wanafikiri kwamba dunia ina thamani na ina maana sana kuliko neno la Mungu. Lishike neno. Neno ndiyo iliyoweka dunia, ndiyo iliyofanya mambo yote kwa neno, na neno hili hili ndiyo itakayohamisha dunia yote, na itakufa na itaangamia, itakunjwa kama karatasi. Neno hili hili linakwenda kutimia. Kwa hiyo kwa neno hili lazima ulitii, lakini neno liko hai, linaishi. Neno lina pumzi ya Mungu. Kwa hiyo ni vizuri ulishike neno. Na huwezi kuwa na ufalme wa Mungu ndani yako kama hauna neno. Hawezi kuwa na ufalme wa Mungu ndani yako kama ulishiki neno na kuliishi neno. Yesu anapowaambia Mafarisayo, ufalme wa Mungu umo ndani yenu, msitake kuutafuta kule, maana anataka ndani yao lijae neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yako maneno machache ambayo nimetamani kuyazungumza, maana leo tunatamani tumalize mapema ili tupate muda wa kupumzika, na saa 10 mahali hapa tufike kwa ajili ya kuendelea kujifunza maneno ya Mungu. Na kama nilivyojitambulisha katika hizi siku 8, mimi ni mtangulizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sio yule, mimi ni mtangulizi tu. Ninatangulia kwa kunyoosha njia ili mwenyewe aliyeandaliwa na Bwana kwa siku 8 aweze kufanya kazi ambayo Bwana amemwandaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninakuandaa uwe makini. Waga nawaambia kitu kimoja. Katika yote ambayo waga nawaambia watu, kuna injili bwana, kuna injili inalipa. Umeelewa? Lakini sio injili ya utakatifu. Injili ya utakatifu hailipi. Na kama nabii angekuwa anataka injili ya kulipa, angekuja na injili ya kulipa. Injili ya miujiza inalipa sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Injili hizo zinalipa. Lakini injili ambayo inafanya watu wengi wakataliwe mpaka watumishi ni injili ya utakatifu.
Amen.
Hiyo injili inaweza ikakuacha maskini duniani, lakini ni tajiri mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo leo nabii angekuja na injili ya miujiza, hata pale mimi asingekanyaga. Hapo hapo. Tulia hapo hapo mzee, hizo tumezisikia sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hazitupeleki mbinguni. Maana wengi tumewaona lakini wameponywa, lakini hawatakwenda mbinguni. Maana kinachosababisha watu waende mbinguni ni ule utakatifu ambao pasipo mtu kuwa nao hawezi kumwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hautaenda mbinguni kwa sababu ulikuwa kilema, sasa unatembea. Bwana aseme ulikuwa kilema unatembea, karibu kwenye ufalme. Hakuna sheria kama hiyo. Hata kama Bwana alikuponya hapa duniani, lakini haukutembea katika utakatifu, motoni utaenda. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia hiyo hiyo inatuonyesha Lazaro alikuwa ni mgonjwa, wala kupokea uponyaji, lakini na ugonjwa wake alikufa akaenda mbinguni. Haijalishi Umetendewa miujiza na Bwana, hujatendewa miujiza na Bwana, lakini kaa katika utakatifu ili Bwana ukapate kuishi na Jehova milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo injili za maji na mafuta ya upako na vitu kama hivyo havina nafasi kwenye kanisa letu mahali hapa. Hili ni kanisa takatifu la Mungu. Kama takatifu la Mungu, basi ni lazima tutembee kwanza kwa utakatifu. Lakini hamna utakatifu kama hakuna injili ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama unavyoona inauma kumtenga mtoto na mama. Wakati ninaenda kuoa mke wangu kwenye send off, nilikuwa naongea na yule mama vizuri tu, na alikuwa rafiki yangu vizuri kabisa, na sikuwa na mashaka naye, kwa sababu nilijua amenilea mke mpaka amekuwa sasa anikabidhi mwenyewe mke wangu niondoke naye. Lakini siku ya kumsend off mama alilia, akalia machozi, akasema huyu mama anataka niahirishe hili zoezi lini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inauma kumtenganisha mtoto na mama. Uko upendo ambao sisi wanaume hatuujui, na wala sitaki kujua sana kwa umri huu. Hatuujui. Na hata Biblia inasema ni nani awezaye kumtenga mtu? Je, mama aweza kumsahau mtoto aliyemzaa katika tumbo lake? Hatajwi baba. Lakini na baba mkae vizuri, hatajwi baba, kwa sababu kuna upendo wa tofauti kati ya mama na mtoto, na huo huwezi kuingilia baba hata uwe mbabe vipi. Huo upo tu. Wewe ukiona watu mtoto na mama wanazungumza au walikaa pamoja tumboni huko wanaelewana wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana anasema upendo alionao ni zaidi ya mama na mtoto, anavyotupenda sisi. Lakini pia jinsi ya watu wa dunia hii wanavyoipenda dunia, upendo wao ni mgumu sana. Ukiwatenganisha leo watu hawawezi, wamekubali kwenda motoni kwa sababu kitendo cha kuwatenga na dunia, kuna vitu vingi kwenye maisha yao vitaharibika. Kwa hiyo wanapoangalia wanaona niipate dunia au nimpate Mungu, wanasema ninaweza kutaka vyote nikakaa huku na huku na bado mambo yakabalance. Wanatupa zile hesabu za kubalance, zile balance equation. Bwana Yesu asifiwe. Wanapiga hesabu, hakuna balance equation kwenye mfalme wa mbinguni. Amua kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Umeamua kuiacha dunia, acha dunia na mambo yake. Umeamua kumfuata Yesu, acha dunia na mambo yake. Nawaambia kwa mmoja kwamba Mungu ana demokrasia. Amekupa uhuru wa kuchagua. Amesema nimeweka mbele yenu uzima au mauti. Chagua, amekupa uhuru. Lakini siku utakapochagua uzima hakuna tena demokrasia. Bwana Yesu asifiwe. Ukishachagua uzima hakuna demokrasia, ipo sheria moja tu, yafuate amri na sheria za Bwana upate kupona. Demokrasia ni kabla haujaokoka. Unaweza ukachagua uende baa au uende kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Umfuate Yesu au uifuate dunia hii na yule mkuu wa dunia hii. Lakini siku umeamua kumfuata Yesu, hizo demokrasia tunazifuta, tunabaki na mtu mmoja tu, Yesu Kristo, na amri na sheria zake. Full stop. Kwa hiyo kwa sisi tuliomchagua Yesu hakuna demokrasia. Bwana Yesu asifiwe. Anayekwambia ipo demokrasia, oh, Mungu angalia. Mungu ulitazama neno lake ili apate kulitimiza. Kama upo nje ya neno, upo nje ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inaendelea kusema katika Yohana ile 14 mstari wa 20. Nitaanza mstari wa 19. Biblia inasema bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaoniona, ninyi mnaniona, kwa sababu mimi ni hai nanyi mtakuwa hai. Yesu anasema bado kitambo kidogo ulimwengu hautamuona. Ulimwengu hauwezi kumuona Yesu, lakini sisi tuliompokea Yesu tunamuona. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuishi. Nataka nikwambie hata Yesu alipofufuka alijitokeza kwa walio wake.
Ujiulize swali moja, kwa nini Yesu hakwenda kujionyesha kwa Mafarisayo kwamba mimi ndio yule mliomsulubisha? Kwa nini Yesu hakwenda kwa kuhani mkuu wa makuhani? Kwani alikuwa amekufa? Kwa nini hakwenda kwa Kayafa, akaenda kwa Herode, akamwambia sikiliza, mimi ndio yule? Hana muda wa kujionyesha. Yesu sio wa show. Yesu anajionyesha kwa walio wake. Alijionyesha kwa wanafunzi wake, akajionyesha kwa watu wawili waliokuwa wanaenda kwenye kijiji cha Emau, na wale walikuwa wakijadili habari ya Yesu, wakasema habari za mtu yule, wakaona kujadili. Yesu akatokea katikati yao, akajifanya kama vile anawaambia, hivi mnasemaje mambo hayo? Akasema, hivi wewe ni mgeni katika Yerusalemu, usijue mambo yalitokea. Yule mtu ambaye watu wamemsulubisha naye alikuwa ni mwana wa Mungu. Anatembea na wale wanaotembea na neno. Bwana Yesu asifiwe. Hawa waliokuwa wanaenda Emau hawakuwa wanafunzi katika wale 12, lakini aliwatokea kwa sababu walikuwa wanatembea na neno. Walikuwa wanajadiliana mambo ambayo yeye mwenyewe yalimtokea Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa anasema ulimwengu hautaniona, maana Yesu hataki kujidhihirisha kwa ulimwengu, anataka kujidhihirisha kwa walio wake. Anasema katika mstari wa 20, Yohana 14, Yohana 14 mstari wa 20, Biblia inasema siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba siku hiyo ambayo ulimwengu hautaniona mimi, bali nyinyi mnaniona, kwa sababu mimi ni hai nanyi mtakuwa hai. Siku hizo hizo nyinyi ndipo mtatambua ya kwamba mimi niko ndani ya Baba na Baba ndani yangu, na mimi niko ndani yenu. Yesu anathibitisha ya kwamba ufalme wa Mungu uko ndani yetu. Kuna watu wanafikiri watampata Yesu wakienda Kongo. Kuna watu wanafikiri watampata Yesu wakienda Kenya. Yesu yuko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama unamtafuta kule haujamweka ndani, utaenda kule utarudi hauna Yesu. Lakini Yesu yuko ndani yako. Na hata huyo Baba yuko ndani ya Yesu na Yesu ndani yake, wako wote ndani yako. Ufalme mzima wa mbinguni uko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mafarisayo wanauliza utakuja lini ufalme? Anamwambia umo ndani yenu. Ukisoma mstari wa 21 anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Yesu hakujidhihirisha kwa watu wengine baada ya kufufuka, alijidhihirisha kwa wale walio na neno lake na wale walioshika. Anasema yeye azishikaye amri zangu, yeye ndiye anipendaye. Wewe usiyeshika amri, Yesu apendwi kwa sababu unajipendekeza kanisani kwa wachungaji. Yesu haoni upendo kwa sababu unafanya kazi sana za kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaona upendo kama tu unazishika amri zake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati fulani nilipokuwa najifunza, bahati mbaya sisi kina wanaume hatujui sana mahitaji ya watu wa kina mama au wake zetu. Wakati fulani mke wangu aliniuliza, akaniambia, mbona uniletei maua? Na kuna siku moja nilikuwa najifunza jinsi ambavyo ninaweza nikatembea na upendo wa mwanamke, lakini siku moja nilifeli. Haya mambo bwana ya kuigiza igiza magumu sana. Siku hiyo bwana ni tarehe ya birthday ya mama, mimi sina hichi wala kile, napuyanga tu jioni, wala sijatuma hata message. Kuna wengine wameshajituma huko, wametuma message, mimi sina hicho, narudi mpaka nyumbani nini, nikaanza kuonyeshwa jinsi ambavyo sina upendo. Upendo kwa sababu umesahau hata siku ya kuzaliwa kwa mke wako.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ninajifunza, lakini upendo wa Yesu hauji kwa sababu unatoa sadaka kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hauji kwa sababu nyingine yote. Yesu anaona upendo wako kama tu unazishika amri zake. Bwana Yesu asifiwe. Na ukizishika amri zake na maagizo na kuziishi, Yesu ndio anasema huyu ndio anayenipenda. Na huyu anayenipenda ndiye nitakaa na kujidhihirisha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 22, Yuda anachanganyikiwa kidogo. Anamuuliza Yesu, kidogo unanichanganya, hebu rudi kidogo unieleze. Yuda anamuuliza, sio Iskarioti. Katika mstari wa 22 anasema Yuda si Iskarioti akamuuliza Bwana, hivi inakuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu? Kwa nini? Yani inakuwaje unataka kujidhihirisha kwetu na wala si kwa ulimwengu? Yesu anamwambia Yuda majibu mengine. Anasema Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Na mtu asiyenipenda yeye ayashiki maneno yangu, nalo neno ili mnalolisikia, Yesu anasema hili neno ninalowaambia sio langu, ila ni lake yeye Baba aliyenipenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima ujue ya kwamba unapolishika neno la Mungu na amri zake na kuziishi, lile neno unalolishika na kuliishi ndilo linalofanya Yesu akupende, atamani kujidhihirisha kwako, alafu yeye na Baba wanakuja kukaa kwako, na yule msaidizi Roho Mtakatifu nao wanahamia kwako, na ufalme wa Mungu unakuwa umetimia kwenye maisha yako. Hivi unafikiria kwamba Yesu atakuja kuwachukua watu ambao ndani yao hawana ufalme wa mbinguni, hawana neno, hawaliishi neno, hawana Yesu, hawana Roho Mtakatifu, wala Baba hawezi kukaa? Sasa kama yeye hawezi kukaa ndani yake, kule unaenda kukaa kufanya nini? Kule mbinguni utakaa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye anayekaa ndani yako ndiye ambaye anakukaribisha ukakae naye kule mbinguni. Kwa hiyo ni lazima tulishike neno la Mungu na amri zake Yesu Kristo na kuziishi, na ndio njia pekee tutakayoonyesha upendo kwa Mungu na ufalme wa Mungu utakuwa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 14:15, 17 anasema, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali nyinyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine watu wanasema pale kanisani hakuna Roho Mtakatifu. Umeambiwa kanisani anakaa kwenye matofali Roho Mtakatifu, au kwenye balbu, au kwenye feni, kwenye kinanda? Amesema anakaa ndani yako. Wewe unakuja kumtafuta kanisani Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, maana Biblia inasema atakuja na kufanya makao ndani yenu. Ni wakati wa kutafuta ufalme wa Mungu ukae ndani yetu. Tumetafuta vingi, lakini watu hautafuti ufalme wa Mungu ukae ndani yetu. Na kitu cha kwanza ambacho unatakiwa utafute ufalme wa Mungu ni kuyashika amri na maagizo. Na mtumishi wa Mungu anayo maagizo aliyopewa tuyaishi. Bwana Yesu asifiwe. Tuyafuate, na tutakapoyafuata Bwana atatupenda, na atakapotupenda yeye na Baba atakuja kufanya makao ndani yetu, na Roho Mtakatifu ataingia ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimalizie kwa kusema na kusoma neno moja katika Yohana 17 mstari wa 14 mpaka ule mstari wa 18. Ninataka niendelee Kukuandaa yale ambayo unakwenda kuyafundishwa, usipoyashika na kuyaishi yatakuwa yamepoteza muda wako. Nimesikia kuna mama mmoja ametoka Kibaha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ataangalia nauli, ataangalia kile ulichokipokea na kutembea nacho kuanzia sasa. Je, kitaleta maana halisi ya wewe kutafuta uso wa Mungu au kitasababisha nini kwenye maisha yako? Biblia inaendelea kusema, mimi nimewapa neno lako. Yesu anaomba, anamwambia Baba, mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo ulimwengu. Mstari wa 15 anasema. Yesu anasema hao watu hawajachukiwa kwa sababu nyingine yoyote, wamechukiwa kwa sababu ya lile neno ambalo Yesu ametupa. Na lile neno aliyotupa Yesu halijatoka kwa Yesu, limetoka kwa Mungu. Na ndio maana anasema mimi nimewapa neno lako. Lako ni yeye Mungu, la Mungu. Lakini na ulimwengu umewachukia. Tegemea kuchukiwa unapolishika neno la Mungu. Maana ulimwengu unawapenda wanaoyashika ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Bali wale wanaolishika lile lilotoka kwa Yesu na kwa Mungu wanachukiwa na ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati fulani nilipolishika neno nikaamua, nikaangalia, nikaona TV inatuharibia upako nyumbani, watoto wanaharibika, nikalitoa. Walinichukia baadhi ya watu. Mzee huyu mkoloni mpaka TV anunui. Ndio majibu sasa, sio ulimwengu utanichukia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ungekuwa wewe pamoja nami ni wa mbinguni, ungenipenda sana, ungesema ah, mzee umefanya kitu cha hatari kizuri mno, yani tulikuwa tunapotea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hautapendwa. Leo hii ninapata shida ninapoona kina dada wanashindwa kuiacha suruali kwa sababu suruali inapendwa na watu wa ulimwengu. Ukipita na ile suruali ya kubana ukosi macho mawili matatu yatakutazama. Na wewe ukiona hivyo basi unajiona ndio mzuri. Sio mzuri, wenzako wamekuona unaenda kuzimu na kushangaa. Bwana Yesu asifiwe. Wakikuona unapita ukosi miruzi miwili mitatu, wewe kichwa kinajaa. Hapana. Huo ni mruzi wa kukwambia geuka, unapoenda huko siko. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanapenda kuvaa na kuweka nywele nywele fulani kwa sababu ni namna ambayo dunia inapenda. Usipoweka hivyo, wengine wanaamini ya kwamba dunia haitawapenda, na wengine wanaamini ya kwamba hawataoa wala kuolewa. Lazima wakae katika jinsi ambavyo dunia inatamani na inawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima sisi watu wa Mungu tulijue neno, tulitembee na tuliishi neno. Hata kama Biblia inasema ulimwengu utakuchukia, wache kuchukie. Lakini kule mbinguni Mungu kila akiangalia amekuchora kwenye kitanga cha mikono yake, akikuangalia anasema, oh, huyu Fei huyu nampenda sana. Dunia haikupendi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anakupenda, anakuangalia wakati wote, anajivunia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunasema wale wa ulimwengu wataendelea kuambatana na ulimwengu, wale wa mbinguni watajitenga na ulimwengu. Yesu anawaambia, kama mimi nisivyo ulimwengu, na nyinyi sio ulimwengu. Kama walimkataa Yesu, watakukataa na wewe. Kama walimtemea Yesu mate, sema kwa sababu sheria kali hawezi kukutemea mate, ila watafanya matendo kama wamekutemea mate tu. Unaweza ukapita wakakuona, kalokole yako kamepita, umekaona. Bwana Yesu asifiwe. Watayafanya matendo kwa sababu sheria ziko ngumu. Hawezi kukuua leo kwa sababu watakamatwa, Lakini watayafanya matendo ni sawasawa na kukuua tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale watakaovumilia hata mwisho ndio watakaoona uzima wa milele. Mstari wa 15 unasema, mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Yesu hataki tutoke ulimwengu.